Tena watazamaji wa JR TV, leo nipo hapa na mmoja wa mwigizaji wa kambini ambaye anajishughulisha na mambo mengi hapa kambini, na pia atatueleza jinsi alivyoanza hiyo kazi na pia ni changamoto gani zenye anazozipitia kazini na pia ni ndoto gani yenyewe anailenga hapa Nyarugusu. Jambo.
Sijambo.
Unaendeleaje?
Salamu.
Kwa majina naitwa nani?
Majina naitwa Dieudonné Yaredi Gustave Babungu.
Ndio, naweza kutuambia ni kazi gani unafanya hapa kambini?
Hapa kambini uigizaji ndio kazi ambayo nimejikita, na tofauti na uigizaji, mimi ni mfanyabiashara wa kawaida, muuza wa dagaa wa Mwanza, pia na sabuni za King Master hivyo ya ndo maisha yangu kwa ufupi.
Okay, tuende kwa uigizaji. Ulianza mwaka gani na uligundua nini kama wewe ni mwigizaji? Kipi kilikuvutia?
Unajua, kwenye swala la uigizaji nina miaka 5 sasa hivi. Licha mara nyingi nipo kwenye game natoka game natoka, lakini nina miaka 5 na hiki kipaji kuja kugundua kwamba ninaweza, nilishirikishwa na mtu fulani hivi, na kuna kitabu hicho kilinivutia sana, enzi za marehemu Kanumba. Ikaja kuna mwigizaji mmoja Tanzania alichezaga picha ya Uncle Rafiki, nahisi ni Gamba Zigamba yule, ile picha ilinigusa sana moyoni. Akaja jamaa fulani akacheza kula kuku na mayai yake, nani huyu anaitwa, jina limetoka kidogo hivi, tamkumbuka. Ilikuwa kwenye picha ya Pete ya Ajabu. Ni kitu ambavyo vimenivutia sana katika maisha yangu, na nikaamua kuanza safari ya sanaa. Nikaona hata mengineo nafanya, nilisoma kwenda huko na nikaona sio karata yangu, karata yangu ipo kwenye uigizaji. Nikaamua kuwa msanii.
Kwenye filamu yako ya kwanza ulipata
Kalemie akaniombea nafasi, nikawa nimepewa karata ya kucheza, mimi ni mufu, yani maanisha mimi mtu ambaye nimefariki. Hiyo karata hiyo mwanangu, asikwambie mtu katika hii maisha, yani anakwambia umekufa na kabla hujataka kufa, asikwambie mtu, ilikuja ngumu sana, ila kwa sababu nilikuwa nipo mwanzo, nikalipambania, nikamshukuru director wa Zambia akanipambania, mwisho wa siku nikafaulu. Licha comment nini sikawa mbona ameshindwa, nikaelewa fresh mwanzoni, ila nikawa nipo hivyo, nikajikuta nikamwambia mimi nataka nirudi nyumbani. Nikawa nimerudi, nikaja hapa nikajiunga na Isha Films. Namshukuru sana director wangu, pia nashukuru viongozi wenzangu kwenye Isha Films wakanipambania. Tulivyoingia hapa kwenye kazi, tukaingia kwenye kibwagizo cha kwanza Chozi la Mnyonge, nikawa kupigania kwenye ushindani wa katikati ya mwaka hapa, nikacheza kama baba katili. Nasi ukiangalia Chozi la Mnyonge utanikuta pale, nipo kwenye mambo yangu ya ukatili yeah.
Kwenye hiyo filamu yako umesema eti ulicheza kama mwenye amekufa. Sasa uliweza, yani uliwezaje? Kwa sababu wewe uko hai alafu unacheza kama maiti.
Ya, unajua hizo sini, yani kuna sini tatu katika uigizaji ambayo inakuwa ni password kwa wasanii. Yani zipo nne: kuna kufa, kuna kulia, kuna kutongoza. Yani hizi sini tatu kwanza, hizi ni ngumu sana, lakini ya na hizi zinafanya kuonekana msanii ni bora. Kwa sababu gani? Huwa tunafanya zoezi hata dakika 5 kwa dakika 3 unazuia pumzi. Kipindi shuta na kushuti, utakuja kuta kwamba hii pumzi usio unaonyesha kama unafanya nini, unapumua. Mwanzo ilikuwa ni mgumu sana, nikajikuta fresh. Unajua kuna siri kubwa sana baina ya shuta na waigizaji wenyewe, wakatengeneza mazingira yao vizuri, kaja kuonekana kweli marehemu yule.
Ukavalisha sanda.
Kama kawaida sanda hiyo. Siku moja imetoka mpaka baadhi akaja akaniuliza, "Wewe umefikiria kitu gani?" Nikamwambia vitu vya kawaida. Sasa akaniuliza, ndugu, wewe vitu vingi sana unaweza ujasiriamali, kwa nini umeamua kuwa mwigizaji? Nikamwambia ndoto yangu ni kuwa kwenye uigizaji. Nataka siku moja endapo Mungu akinijalia kwenye safari yangu ya uigizaji, nije nifufue zile ndoto za marehemu Kanumba. Yaani nihakikishe kama Kanumba amekufa kimwili, ila kiroho bado tunamkumbuka sisi ambao tulikuwa tunampenda na tunakumbuka kazi yake alifanya hapa Tanzania. Akanambia poa, hongera, na kikubwa tu ni kujituma kwenye kazi za sanaa, mambo yatakuwepo vizuri. Ya, nikaa nimeshukuru hiyo.
Sana, tunaweza kutuambia director wako ni nani?
Director wangu ni Ishara Bahati.
Ishara Bahati yukoje?
Ah, I say.
Ana tabia nzuri. Anakufokea kwenye screen.
Ah, nisikilize kwanza kidogo hapo. Unajua katika uongozi hawe mtoto hawe mkubwa, kwangu na mheshimu, kwa sababu sijui, yeye ndo anajua, na huwa namueleza ukweli kwamba endapo mimi nikikosea usiogope, kwa sababu mimi nakuzidi umri. Ikibidi fimbo piga, sababu najua ninachokifanya ni nini. Katika mazingira ya huku nyumbani tulipo, sijawahi kumuona director. Kama nitakutana nao sijakataa, lakini sijawahi kumuona director ambaye ana bidii na wasanii kama ndugu Ishara. Yaani huyu jamaa apewe maua yake. Na nahisi hata hizi tuzo zinatoka hapa nyumbani, wakitafuta director bora wa mwaka kwa msimu huu, yaani wasicheleweshe, wasimcheleweshe, mapema tu aanze kumpa kabla hata hawajatangaza, kwa sababu kuna kitu ambacho unaweza kukiona. Kwa mfano, kuna kitu ambacho amenivutia kwenye maandalizi ya Chozi la Mnyonge. Nilikaa chini nikaangalia, nikachukua kwenye maisha ya kawaida. Ah, I say, inaumiza. Hata hiyo ambayo tunakuja kushuti Dark Legacy ni moja ya tatu ambayo nimekupa, hata sikutaka kuzungumza, nimezungumza tu. Ni title ya picha ambayo tunaiandaa. Watakaipokea na wakifuatilia vizuri, I say,
Vizuri sana.
Yani kwenye maisha ya kawaida nikichukulia nasema kwamba ni kweli, niona kama mnatumiza sana sana sana, kuta kwenye historia ya movie ukicheza nataka kufanya ile karata kama kawaida, lakini kwa sababu tushawahi kupata maumivu, inauma.
Umeshaoa?
Kwa nini niulize swali kama nani?
Nakuuliza kwa sababu kama umehuzunika sana.
Ya, niliwahi kuishi kwenye mazingira ya mahusiano. Kama naandaa kuoa, bahati mbaya kama bahati nzuri, mwanamke akajichanganya, kishazana watoto wawili, katoka. Nilikuwa nipo chuo, kurudi kwangu.
Yaani kwa sasa hivi uko bachelor?
Ah, tena sio bachelor wa kitoto, sugu.
Sugu.
Ya miaka 6 hii.
Umesema watoto wawili.
Watoto wawili.
Yaani unaishi kama single father.
Ah, kama kawaida yetu.
Wanasemaga tukua wako wengi wa single mother, kumbe wa single father wako wengi pia.
Na ndio maana kulitoka kauli ya mshangazi. Sio kuna kauli ya watoto 2000 mshangazi. Nikana kwa nini kwa mshangazi kwa watoto 2000? Sasa wajombazi wanatupaje? Nikapiga ile karata, mimi ni mjombazi. Nikakila mjombazi pale. Na ndio maana hata nilipofika paka mjombazi amefika. Kwa hiyo namba naitumia sana ndio kwenye jina langu la uigizaji, mjombazi. Kwa hiyo mimi sina mke, ila nipo kwenye maandalizi ya kuingia kwenye ndoa.
Wewe kama baba wa watoto, unaweza kuwashauri wale ambao hawajaoa na hawajaolewa, unaweza kuwashauri nini? Na wakati wewe ulipitia changamoto nyingi sana kwenye ndoa yako.
Aisee, mapenzi.
Utawapa wavunjike moyo wasioe wasiolewi ama wajaribu na wenyewe?
Unajua sasa kukwambia ushamba wa mapenzi mate matamu kuliko asali. Na utakachokijua aisee, ya mjomba sio ya mwipo. Kwa hiyo ni bora ukosee kujenga, ukosee kununua bidhaa utakaribisha, usikosee kuolewa au kuoa. Hakuna aliyekufa kwa sababu yupo bachelor au kwa sababu yupo single, lakini kuna watu waliofariki kwa sababu ya kuolewa vibaya au kuoa vibaya. Ya kwa mimi ningeomba tu wakiwa kwenye maandalizi ya kuolewa au kuoa, pia tuna association yetu inaitwa Wakala wa Tiba za Ndoa, huwa tunawashauri, wanakuja tunawashauri hivyo hivyo. Ndoa inaomba changamoto nyingi, ni kuvumilia tu kwa ufupi, nisiongee mengi.
Ni msanii gani ambao unamkubali hapa kambini na Nyarugusu?
Kwa mazingira ya kambini, upande gani huo? Muziki, uigizaji?
Tuseme kwenye mziki na pia kwenye uigizaji. Tuanze kwenye mziki.
Yaani kuna jamaa fulani anaitwa Diki.
Diki.
Huyo jamaa ni mwamba. Yaani siku moja nikikutana naye chance hivi nakutana na Diki.
Ndio.
Tukaa naye chini, Piga naye story.
Piga naye story.
Diki ni kongwe wa muziki hapa Nyarugusu.
Ndio.
Pia kuna kizazi kilikuja nyuma kipindi nipo chuo, wakina Folo waliimba vizuri. Kwa sasa kwa upande wa kike namkubali Dogo Zuu.
Ndio. Dogo Zuu.
Ya queen wa muziki wa nyumbani, Dogo Zuu. Ninahisi Kitovu cha kipaji Tanzania mkoani Kigoma, tunacho. Yaani Dogo Zuu ana uwezo. Baada ya Fonda na wengineo kutoka wakina nani, tunaamini Dogo Zuu ataipeleka hii sehemu mahali husika. Na kwenye uigizaji niseme kuna tabaka mbili au kuna karata mbili kwenye uigizaji. Kuna comedian, pia kuna serious move na comedian move. Kwenye serious move nisikudanganye, si msifu kwa sababu ni director wangu mimi. Mimi namkubali sana Ishara. Ukiangalia hata ile picha ya Malombe, Ishara karata yake alicheza vizuri sana. Ukiangalia picha ni nyingi kabla hajakuwa kwenye hizi Isha Films, kuna karata nyingi ambazo amezifanya. Nikirudi hapa karibuni, kinachotusumbua hapa kati, hatujui kutofautisha mtunga story bora na director bora ni nani. Sasa sijui kama watoto wanacheza vitu vya utopolo tuonekana ni madirekta wazuri, sijui nini kwa kucheza. Lakini niambia mwigizaji bora kambini au grupu bora ambayo inayo kuigiza kwenye kuelimisha jamii, Aisha Films. Yaani hapa kuna kunidanganya, sio kama ni grupu langu, ukweli wasema.
Ndio, kwa nini sasa uliwakubali hawa wasanii watatu? Kwa nini?
Kuhusu swala la Diki, mimi niseme Diki kuna kitu ambacho anacho kabla hajatoka sana kwa wale alibaga wimbo fulani hivi asema kama na ningio onda ove sheri wangu wa mutima, ile mwimbo ule. Sasa nilikuwa kwenye mahusiano na binti fulani Ah, sio niko na pwani mahaba moto moto.
Na ukaupenda. Ndio ulikuwa kila siku namuimbia.
Yaani kipindi kile bado watoto wa 2000 hajatoka ile kauli, ni watoto wa 90 bado tunapita nayo sasa. Najikuta mimi kontawa wa mapenzi. Acha. Yaani kontawa.
Okay, tuende kwenye biashara. Unafanya biashara gani?
Mimi hapa nishafanya biashara nyingi sana kabisa. Kazi ambayo sasa hivi nipo naitumia kama kibiashara ni wadagaa wa Mwanza, ukitaka niite Chinga Vunja Bei ya
Chinga Vunja Bei. Sasa unapitia changamoto gani kwenye bidhaa zako?
Unajua vitu si vya kwangu, nachukua mzigo wa mtu, natumika, narudisha. Hizo changamoto zipo. Unajua hakuna biashara kibaya kama mboga, ikiamua kukulipa.
Ni mbinu gani zinatumia kuwakaribisha wateja wako?
Zipo nyingi. Unajua, nisikudanganye hapa, wewe si mtu wa media, mimi nikiwa kwenye kazi zako autoboy. Nisikudanganye, autoboy. Kama ni kupromote mimi najua. Au acha, unaanzaje? Hadi kutumia mfano.
Mfano.
Wale wadagaa wa Mwanza, karibuni wateja. Ukitaka kujenga ndoa, mwanaume ni chuma, isipate kutu. Ukipata kutu inavunjika. Mwanamke mafuta ya koria isichafuke. Unatengeneza wali wa kula na bwana jioni, unachelewaje kununua?
Hapo lazima hata mimi napita lazima
Mapema sana. Unaona nikipita mitaa nasema nani ulichinga vunja bei? Yeah, kuna sasa hivi nipo nakuja na mfumo wa kuuza hizi sabuni za King Master. Yeah, pia hii mimi nataka nifanye nazo kazi. Ipo vingi tu kikubwa, lakini hata nifanya yoyote, kazi mama ni sanaa. Sanaa ndo kazi mama. Unajua ukijana Isha na siri mafanikio yangu kutoka kwenye sanaa ipo kwake. Usidanganyane.
Ni siri, yani siri yako mafanikio
ipo mikononi mwake, kwa sababu anavyoniandaa kwenye karata zangu hajawahi kuniangusha. Ya, acha nimpe sifa zake ukijana, hajawahi kuniangusha. Yaani nikikosea, kuna muda hata ananipigia simu, upo wapi? Sehemu fulani. Anaamua kuleta kipindi cha shilingi 2000, ananipa maelekezo aje, naamua kumrekodi nimsikilize vizuri. Alafu namsikiliza. Akikata simu na play ile rekodi, nasikia yani moja kwa moja ni kama nipo zoezini. Nachukua kama vile ananisimamia pale, alafu ananifokea, kwani mtu anifokee mimi? Yaani sifanyi vizuri, nikifanya vizuri anaweza kakaa ananikoromea mimi. Nakuja kujikuta nikiingia kesho mazoezini hivi. Natengeneza. Kesho yake anatengeneza, mwisho kuja kwa vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo.
Unaweza kuambia wale watu wazima, kuna watu wengi wanataka kuwa kama wewe, wanakushangaa wewe baba mzima huko, yani uko kambini unafanya igizo kama hizi. Sasa unaweza kuwashauri nini?
I say. Mimi ni wa kuongea tu.
Wa kuongea tu.
Ila wa kutekeleza ni wa kusikia. Mimi ni mshauri. Unajua katika maisha kila mtu ana mazingira ambayo amekulia. Mimi ni mtoto wa mama. Nilelewa mazingira ya ujombani, nika Nikatunzwa mazingira fulani hivi ya kuwa nashauriwa sana na watu, ila mimi niwaambie, basi mimi nipo nafanya hii kazi, labda sina kazi nyingine za kufanya, hapana. Lakini nitakachowaambia, ukipewa nafasi au ukipata nafasi ya kugundua kipaji chako hata ushakuwa mzee, njoo uache mfano kidogo, kwa sababu hiki tunachokifanya tunaelimisha jamii, na kwa hiyo usiwe tu kupiga kwenye historia huko, mimi ingekuwa mimi ningecheza. Wewe unafikiria wapi? Huyu aweze ana nini? Huyu afeli ana nini? Sasa tunamwomba Mungu huyu mmoja. Kwa hiyo mimi nawashauri kwa ufupi tu, wakiwa na nia, Isha Films zinawakaribisha. Pia tunahitaji watu wazima zaidi yangu mimi waje, kwa sababu mzee ndo nguzo ya vijana. Kijiji bila kisiki sio kijiji, na familia bila mzee haiendi. Kwa hiyo nawaomba tu, nawakaribisha watoto kutaka kujiunga kwenye sanaa au kuingia kwenye mambo ya media, nawakaribisha, kwa sababu media inapelekwa na sanaa, sanaa inapelekwa na media. Au si ile singile karata yenu sana kivini. Asante.
Okay, unaweza kuambia wale wenyewe wanakutazama sasa hivi, unaweza kuambia nini?
Kwa upande wangu nitakachowaambia kwanza, tupo na changamoto nyingi na nguvu kazi yetu ni watazamaji wa support media yenu ya JR TV. Kila kipindi mtakachokipandisha, wao wa kwanza ku comment, ku like na kushare. Pia wao wanafuatilia movie zetu kwenye channel yetu YouTube ya Isha Films, na wakiwa wanahitaji misaada kama kupromote kazi zao, kwa hiyo ni kuweka vitu vyao vitega uchumi vinataka promote, watufuate sisi wana Isha Films, tupo, ila watafute JR TV ipromote kazi zao kwa kuhitaji wateja walio wengi. Pia movie hii ambayo tunaiandaa sisi Dark Legacy, naiomba waifuatilie kiundani zaidi, halafu wenyewe wakuje kutupa majibu. Je, sehemu gani ambayo tumefeli, sehemu gani ambayo tumepatia, na kile ambacho tumefanya tofauti. Wasiweke comment za matusi. Tupo wote sehemu moja, hakina hata barabarani niite, nipo kitu simple sana. Anishauri, ushauri wake unasababisha nifanye kazi kwa nini kwa bidii, na kile ambacho unaona ni kizuri sawa, anaacha kunipongeza, na kama kuna kitu kinaweza kasaidie, si anisaidie mimi, asaidie group nzima, inaweza nikashukuru na tusapoti hata ambao tunataka kudhaminia wasanii hapa nyumbani, tunawakaribisha wazidi kudhaminia wasanii, wasijibanie. Ukipata kidogo gawanya kwa wengine. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa, asante sana. Leo ulikuwa na Aisha na nyuma ya kamera uko na Innocent. Asante sana.